Mojawapo kati ya vizuizi vya shukrani ni hiyo entitlement, kuona kwamba unastahili. Unakumbuka wale wakoma wale 10 wale ambao Yesu aliwaponya, si ndio? Yesu aliwaambia waende kujionyesha hekaluni, alafu wakiwa njiani wakagundua wamepona, alafu mmoja akarudi. Sasa yule mmoja aliyerudi yule, Biblia inasema alikuwa ni nani yule? Alikuwa ni Msamaria, si ndio? Peke yake ndio alikuwa Msamaria. Wale wengine 9 ambao hawakurudi walikuwa ni ndugu zake Yesu Wayahudi. Unafikiri kwa nini hawakurudi wale? Kunaweza kuwa kuna sababu nyingi, lakini sababu mojawapo inaweza kuwa kwamba waliona kwamba sisi ni Wayahudi na huyu ni mwenzetu, huu ni wajibu wake. Wewe ndo Masihi wetu, ni wajibu wako wewe kuwa unatuponya sisi. Unatakiwa ukiamka asubuhi unapiga mswaki, unakunywa chai, unakuja kutuponya sisi. Umekuja kwa ajili yetu. Lakini Msamaria aliona mimi sistahili. Kwanza hata sio Myahudi, yani sikustahili kupata hiki nilichokipata. Kwa hivyo ngoja niende kushukuru. Entitlement. Alafu alivyoshukuru nini kilitokea? Yesu anamwambiaje? Anamwambia you have been made whole. Biblia ya Kiingereza ya asili pale imetumia neno sozo. Sozo inamaanisha you have been saved. You have been restored. Kwa wale waliponywa, wale 9 waliponywa ukoma. Lakini huyu wa 10 huyu aliyerudi kumshukuru Yesu aliponywa ukoma, lakini pia alipokea na wokovu. Hakupokea muujiza tu, alipokea muujiza wa uponyaji wa mwili kama wale 9, alafu akampokea na mtenda miujiza mwenyewe. Nguvu ya nini? Nguvu ya